Maji huku siasa za mswada wa fedha wa mwaka 2024 zikishika kasi, kanisa limetoa kauli yake na kutoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kuwapa sikio wanaopinga mswada huu, huku akitaka serikali kutoa msimamo wao kuhusiana na ukatili wa maafisa wa polisi. Huku hayo yakijiri ni kwamba baadhi ya wanasiasa wameendelea kuunga mkono mswada huu licha ya maandamano yanayoshuhudiwa kote nchini.
Heka heka za mswada wa fedha mwaka 2024/25 zinaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini tangu wiki iliyopita, na huku kila mmoja akiwa mbioni kutangaza msimamo wake. Baraza Kuu la Makanisa nchini limetoa kauli yake na kuitaka serikali na wabunge kumakinikia swala hilo. Kulingana na kanisa, mswada huo utaongezea mzigo zaidi kwa Wakenya na haswa maskini.
So what we are trying to tell the government, please listen to the citizens.
Pengineko katika kaunti ya Kilifi, Askofu Ruben Katite ameikashifu serikali kwa kuwalaghai Wakenya huku akiwalaumu kwa maandamano yanayoshuhudiwa kote nchini. Wakazi nao wameghadhabishwa na hatua ya polisi ya kuwashambulia waandamanaji.
Hawakusikiza maoni ambayo wananchi waliweza kuyasema, jambo ambalo lilichangia vijana wetu kuweza kuingia mitaani katika town zetu. Na jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba hawakuwa wanafanya fujo yoyote, waliweza kutawanywa kwa njia ya nguvu, na tunalaani kitendo hiki.
Tunakupenda sana mtukufu Rais, lakini kwa hili unagandamiza wamama, unagandamiza vijana, hata wababa pia.
Naye mbunge wa Mbeere Kusini ameonyesha kuunga mkono mswada huo huku akidai utaleta maendeleo kwa jamii zilizotengwa na kuwataka wazazi wa Gen Z kuwafunga kamba.
Lakini sisi tukiwa watu wa Mbeere South, hii ndio mzuri sana kuliko zote, kwa sababu ile shida tumekuwa nayo ya maji, kila wakati tukija kuomba kura tunasema tupewe maji. Hii budget imetupea maji.
Zaidi kutilia chumvi kwenye kidonda, mbunge wa Juja George Koimburi anadai kwamba walioupigia kuunga mkono mswada huo kwenye bunge wiki jana walihongwa kwa kiasi cha shilingi milioni 2, huku akiwashutumu maafisa wa polisi kwa ukatili wao.
Tumesema ya kwamba we must reject finance bill on Tuesday, third reading.
Maandamano kupinga mswada huo yanatarajiwa kuanza tena hapo kesho kote nchini. Mariana Muli, NTV.